Unapojituma katika neno la Mungu, kumbuka naye Baba atakuacha. Na wewe unapojituma pia, unaposimama mke na mume kwa nyumba, ndio ninajua una kazi yako ya kufanya. Wewe wakati unapokuja kwa neno la Mungu, umekubali kuokoka. Wewe sio tena wa dunia, tayari umehesabika kuwa mtoto wa Mungu. Na unapokuwa mtoto wa Mungu, jitume kukomboa yule mwingine, naye aweze kujua Mungu anafanya kazi gani. Sema amen. Tujitume kwa neno la Mungu. Jitume kwa nyumba yako. Wacha kuzoea kukula nyama. Mimi nilipozaliwa nilijuanga nyama ni ya kukula wakati kuna sherehe. Mchele ya pilau ilikuwa inakuliwa wakati wa sherehe. Chapati ilikuwa inakuliwa wakati wa sherehe. Leo tumechukua nyama, ukiwachia tu pesa mama nikufanya kama nakutangulianga kuangalia ni kwa bucha. Unanunua ugonjwa, unaleta kwa nyumba. Ukiamka tu hivi inakwambia tu ni saa hii nafaa kwenda fulani. Unanunua unga, ngano, unaleta kwa nyumba. Hiyo ni ugonjwa. Maana ukiwa inakufanya unakula kila siku. Kila siku ndani ya mwili wako ni shida. Kila siku ndio maana tunakufa haraka. Ndio maana magonjwa yamekuja haraka. Lakini uliona watu wa zamani walizoea kukula chapati tarehe 25. Lakini unaona wamekaa muda mrefu. Walizoea nyama ni mara moja kwa mwaka beni. Chinekeme. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni shida, ni magonjwa. Hakuna ile kitu nafikirianga tu. Nafaa niende kwa kucha kununua. Inafaa niende nifanunue fulani. Inafaa nikimbie kitu fulani. Hauwezi kufikiria hiyo nyama usevu mahali, uweke, ununue hata nika ng'ombe na uweke pale nyumbani, itazaa mtoto. Mtoto itazaa mwingine, mwingine itazaa mwingine. Ukienda pale miaka 7, 10, uko na ng'ombe zako 5. Ukienda kwa ng'ombe zako 5, ulikuwa umesave shilingi zako 200, 500, zimefika elfu fulani. Uende na uuze yote uchanganye, umenunua shamba hujanunua? Jitume upate kuona mema ya nchi. Jitumeni. Bwana Yesu apewe sifa. Tujitume. Tuache kujinunulia shida na magonjwa. Yametutesa, yametumaliza kwa maisha yetu. Jitume wewe kijana, jitume kwa ajili ya boma lako na Mungu atakubariki. Sema amen. Na utaona mema ya nchi tukifunguliwa. Hatutalia. Hata kama uko hapa Nairobi mama, weka shilingi yako 200. Nunua sufuria zako, nunua sahani, nunua tu vitu vyako kidogo. Ukipelekwa kwa boma ya wenyewe, at least uko na vitu zako. Utaenda kwa boma hauna chochote na umeishi Nairobi miaka 20, miaka 40. Unaweza fika mahali uko Nairobi umenunua za Nairobi. Na ifika mahali landlord anakuambia sasa unatoka hapa, je, hujanilipa miezi 3 hakuna kenye unatoa hapa. Utaenda nyumbani mikono miwili. Nunua wako zingine tupako kule nyumbani. Yesu anaweza mambo yote. Ukimtegemea Mungu katika imani, Baba